Naitwa Padre Micah Kibet Kemboi kutoka Jimbo Katoliki la Kitale na tangu 2018 nimekuwa mwanafunzi nikisomea taaluma hii ya utangazaji, na kwa sasa nimekuwa nakuja kujifunza zaidi kwa hawa dada zangu hapa na ndugu zangu hapa studioni. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ningeomba niweze kupeana historia ya Our Lady of Perpetual Help ilitoka wapi. Katika kanisa kuna vitu ambavyo sisi tunavienzi sana. Kuna zile picha. Kuna wakati unapata kuna kama mchoro wa iwe ni wa Bikira Maria ama ni wa Yesu, inakuwa na maana yake. Hii sherehe ambayo tumeanza kujiandaa ya Our Lady of Perpetual Help ina historia kama hiyo, na ilitoka tu kwenye picha, na nitaweza kueleza kifupi namna ambavyo iliweza kutendeka. Tunaambiwa kuwa mwishoni mwa karne ya 15 mfanya biashara mmoja aliiba picha hii ya Bikira Maria na akaletoa kwenye kaburi penye ilikuwa na akaiweka pengine akaenda naye katika mji unaitwa Krete. Alafu anasema kimiujiza alifunga safari yake na kwenda, na tukasikia kuwa katika nchi ya Roma kukawa kumetokea na mambo ya ghasia, mambo ya vita. Lakini kabla ya kufa kwake akampatia rafiki yake wa Kirumi. Angalia kwanza, umeweza kuiba kitu, ni kama alikienzi. Mwanzoni maybe kuna wakati unachukua kitu wakati unajui maana yake, kwa sababu unapata kuna wakati uko mahali ambapo tuko na watoto ambao hata sio Wakatoliki, lakini anapoangalia umevaa ile rosari kwenye shingo anaitamani, na hata mara nyingi unapata hatachukua ile rosari licha ya kuwa hajui maana yake nini, lakini pengine namna ambavyo imekaa, hata kuna picha zingine unazichukua inakuwa ni nzuri ya urembo. Nilikuwa najaribu kutafakari miaka ya nyuma tulipofanya uchaguzi wa mwaka wa 20, ilikuwa ni 2017?
2017.
Yes. Unajua kuna watu ambao kwa wale ambao waliwahi chaguliwa haujawahi kutana na wao, lakini ulipendezwa tu na picha, kwa sababu alitolewa vizuri kwenye picha, ukapenda, ukampigia kura, ikawa ni hivyo. Huyu jamaa huyu ambaye alikuwa mfanya biashara, alikuwa pia na wazo kama hilo. Aliona picha hii ya Bikira Maria na akaliiba, akalitoa kwenye kaburi mahali penye ilikuwepo na akaenda nayo. Lakini tunasikia pia kwa sababu kulikuwa na mambo ya vita, akaamua akatoka, na anasema alipatia rafiki yake wa Kirumi. Na alipompatia alimuomba akamwambia uweke kwa kanisa mahali ambapo panastahili. Huenda unajua kuna vitu fulani Flois inafanyika katika maisha yetu ambayo watu tuna attribute kwa kitu fulani. Kuna wakati fulani unakuwa na changamoto ambazo unazipitia mpaka unasema ni kama nilikosea mahali. Na huenda jamaa huyu alifikiria akasema kuwa huenda masaibu ambayo nimeweza kuyapitia ni kwa sababu ya picha hii ambayo niliweza kuiba. Lakini akaambia huyu jamaa chukua picha hii uende ukahifadhi mahali penye kanisa, mahali ambapo panastahili. Yule rafiki yake alipuuza kufanya hivyo. Alichukua ile picha lakini hakupeleka mahali ambapo alikuwa anastahili apeleke. Alikuwa ameambiwa apeleke kwenye kanisa. Yeye hakupeleka. Tunaambiwa kuwa mama yetu ambaye tunasema ni Our Lady of Perpetual Help alionekana. Kama vile tunajua katika aliyotokea wale watoto wa Fatima, tumesikia ametokea pia Loreto, tukasikia pia aliweza kutokea Kenya hapa, alitokea kule Subukia, Mama Bikira Maria akatokea pia maeneo ya Komarock kule. Tumejua kwa Bikira Maria huwatokea watu katika njia tofauti tofauti. Hiyo basi aliweza kumtokea huyu Mrumi, akamwambia atekeleze ombi hilo. Na ombi ilikuwa ni achukue ile picha apeleke kwa kanisa mahali ambapo panastahili. Kumaanisha kuwa picha ile ilikuwa ni at a wrong place. So baada ya hiyo akimtishia kuwa ikiwa hatafanya hivyo basi kifo ilikuwa inamsubiri. Kwa mke wake pia nafikiri aliweza kumweleza mke wake, lakini hawakujali wote. Lakini kwa muda mfupi baadaye yule jamaa aliweza kufa. Mama yetu pia aliweza kumtokea binti mdogo wa familia hiyo, kwa sababu tumesikia kwanza historia ilianzia mfanya biashara ambaye alimpatia rafiki yake huyu ambaye alikuwa ni nini wa Kirumi. Huyu akawa ameambiwa apeleke kwa kanisa mahali ambapo panastahili, yeye hakupeleka. Akaweza kushare na mke wake, hawakufanya chochote. Sasa aliweza kufa yule jamaa, na tunasikia aliyechukua sasa nafasi hiyo ikawa sasa ni mke wake, binti yake akambaye alichukua ile picha, akamtokea huyo, akamwambia nenda kwa mama yako na babu yako aliamuru Na uwaambie Maria Mtakatifu wa Msaada wa Daima anakuonya umchukue kutoka nyumbani kwako, la sivyo nyote mtakufa hivi karibuni. So umeona mahali penye imeanzia, Flois? Kwanza imetokea kwa mambo ya yule askari, yule Mrumi ameweza kupewa. So imetokea kwa binti na naambia kwa sasa hivi ndio mnastahili kufanya. Na nafikiria, Flois, mara nyingi ile agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasema kuwa wacheni watoto wadogo waje kwangu, ndio unaona inatokea katika mambo kama haya. Ama Yesu alipowaleta watoto aliwabariki. Na hata zaidi ya hiyo anasema kuwa lazima tuweze kuwa na unyenyekevu kama watoto wadogo. Hii miujiza ambayo tunajaribu kuzungumzia wakati huu, Flois, tumeona watu wazima wamepuuza. Sasa ni huyu mtoto mdogo ndiye anatokewa, akuje sasa akuja aeleze zaidi kuhusiana na picha hiyo. Akiwa na hofu, mwanamke huyo aliahidi kutii. Imetoka kwa mtoto. Na unajua mara nyingi mambo ambayo inatoka kwa mtoto unaweza puuza leo kesho, alafu baadaye unapata hii kitu inaanza kumsumbua zaidi. Mama yetu kisha akamwambia msichana huyo mahali picha inapaswa kuweka kanisani, kati ya kanisa kuu la Mtakatifu Maria ambayo ilikuwa ni kanisa kubwa na kanisa la Mtakatifu Yohane Laterani. Ukiangalia vizuri kwa wale ambao wanajua historia ya kanisa, makanisa haya mawili ambayo yametajwa huwa wanasema Mary Majore ambaye ni kanisa kubwa la Bikira Maria na pia kanisa la Laterani. Haya yote, Flois, ni basilika, ni kanisa kubwa kubwa. Na ukiangalia Laterani, St. John Lateran ni makao ama ni residence ya Baba Mtakatifu. So unaangalia hizi ni kama zile kanisa kubwa kubwa. Katika maandamano mazito mnamo tarehe 27 mwaka 1499 ilifikishwa kwa kanisa la Mtakatifu Mathayo Mtume. Alafu anasema siku hiyo hiyo miujiza ulionekana. Mkono wa mtu kilema zaidi ya matumizi ulirudishwa kabisa. Kwa kuna muujiza uliweza kufanyika. Kuna huyu ambaye amekuwa ni kilema na mkono wake ukaweza kuwa sawa tena. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya ile picha. Na nafikiria these are the devotions ambayo tunasikia muujiza ukuwa unafanyika. Na hii Wakristo wapenzi, ni vizuri tuweze kutambua hata pia na sisi.